Yep. Naitwa Jay Mond, mchekeshaji kupitia mitandao ya kijamii, vile vile nasimama katika stage. Yes, mimi ni comedian ambaye natambulika kwa sasa hivi, ila nilianza kama mzaa vile. Alafu mwanzo nilianza kama bwana, hichi ni kitu nakipenda tu. Baada ya kukifanya vizuri watu wakakipenda na nikaanza kupata mwanga kupitia hichi kitu ambacho watu walikipenda. Nikaanza kupata dream sasa kwamba bwana, kumbe hichi ni kitu naweza kufanya ni kizuri eh. Kwanza hebu hapo, yani hapo naomba mninote vizuri. Hapo nilikipenda kitu kwanza, nikaanza kukifanya kwa moyo wote. Baada ya kufanya kwa moyo watu wakakipenda pia. Baada ya kukipenda pia ndio nikaweka dreams. Bwana mimi dream yangu ni kuwa hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa kitu kikubwa ni kufanya kitu ambacho unakipenda kwanza. Inaweza kaa tu sio comedy, inaweza kaa hata muziki, inaweza kaa nini, ila fanya kitu unachokipenda sana. Umeona?
Nitajie wachekeshaji kama watatu hivi ambao ukianza na kwa ufupi au kwa kushuka chini, moja, mbili, tatu, ambao unawaaminia.
Mimi mchekeshaji yote ambaye anafanya vizuri, mimi namuaminia. Katika comedian ambaye anafuatilia kila aina ya kichekesho ni mimi. Yaani ukiona wewe umeposti nikabatika, yani nikabatika page yako kuona kwenye macho, yani wewe comedian page yako nikaiona, basi sijui nitaangalia clip zako zote. Mimi napenda sana kufuatilia. Mimi napenda sana. Unajua comedian siku zote ni mtu ambaye anafanya research. Kwa hiyo napenda sana kufuatilia. Nafuatilia ma comedian wengi sana. Kwa hiyo kila comedian mimi namfuatilia. Kila comedian kwangu yeye ni best.
Nani namba moja kwako kwa Tanzania?
Yes. Kwa Tanzania ni mimi namba moja. Namba moja wangu ni mimi.
Namba mbili.
Yes. Namba mbili ni mimi. Yeah.
Kwa mwaka
Lazima ujiamini. Yaani kitu unachokifanya lazima ujiamini. Jiamini wewe unaweza. Ukianza kuamini mwingine anaweza, wewe utafeli.
umekuwa mkibabe sana na Whozu.
Yeah, Whozu hana akili. Whozu mjinga. Unajua kuna vitu ambavyo hamtaki kumsikiliza Whozu. Whozu ni hana akili. Whozu kwanza nishawaambia Whozu jamani, Whozu mswaki hana. Mswaki hana, mswaki ashapoteza, hana kwanza hana hiyo tabia ya kuwa na mswaki. Hebu achaneni na Whozu jamani. Whozu wa nini? Hivi kwa nini msiulize kuhusu watu wengine wa maana, umuulize kuhusu Whozu? Whozu hana akili.
Mwenzako sasa hivi anaimba huku anafanya comedy. Kwa upande wako kwa mwaka 2019 kutegemea hapo?
Mimi am a comedian, kwa hiyo tegemea chochote hiyo huo muziki nimeshafanya sana. Huo muziki shatoa ma remix mengi sana, shaingia booth sana. Kwa hiyo mimi ni comedian, nitafanya chochote kukuchekesha. Yeah, that's it.
Mwisho kabisa kwa mwaka 2019 kupitia Kiss FM.
2019 is going to be fire. Nashukuru Mungu kuna machache ambayo nimeyapitia kwenye 2018, machache ambayo nimeweza kuyafanikisha na machache mengine ambayo nimeweka kiporo cha 2019. Kwa hiyo it's going to be fire 2019. Keep watching me. Endelea kufuatilia page yangu Jay Mond everywhere, Facebook, Twitter, Instagram, Jay Mond. Endelea kufuatilia, kuna vitu vingi vinakuja. Thank you. Kabla sijaona na Coy Mzungu, ndoto yangu ilikuwa ni kusimama stage. Umeona? Nilikuwa sijui kama hii ndio stand up comedy, ila nilikuwa nishaonaga show watu wana perform stage. Umeona? Kwa hiyo nikawa natafuta stage gani naweza kusimama nika perform. Nikaja nikaona show ya Chekatu. Sasa nilikuwa kipindi cha mwanzo mwanzo sana.
Yes.
Nikamtafuta huyo brother, akavimba. Nilimtafuta kwenye Nikatafuta, nilikuwa natafuta contact yake, of course nikaikosa, ila nilikutana naye kwenye show moja ya Funfellas ilikuwa.
Kwa Mzungu amvimbia Jay Mond. Hapa vichwa vya habari. Yes, ilikuwa ya Funfellas.
Yes.
Yeah.
Bila kuchelewa, bila salamu, bila nini, nikamuelekeza kitu gani mimi nimekiplani. Sikuwahi kuperform kwenye official stand up comedy. Nilikuwa nishawahi kuperform kwenye mababa, yani una perform tukalewa nini fresh. Ila ile official stand up comedy, audience ya comedy nilikuwa sijawahi kuperform. Nikamuelekeza brother hapa, akaniambia bwana, sisi tutakupa nafasi, utakuja, tutakuangalia. Nikiona utafaa, unapanda stage. Alinipa mtihani wa kwanza. Sio kwamba bwana, mwanangu una followers wengi, njoo tu. Nilifika pale nikafanya rehearsal, akaniona na bwana unaweza kufanya kitu stage.
Umekuwa mkweli?
Yeah, nadhani watu hawajui kitu kama hicho. Na mwanangu una followers wengi tunakuhitaji. Nilifika pale nikafanya rehearsal, akaniona mwanangu unaweza kufanya kitu stage. Njoo uone. Kwa first naweza nikasema hivyo kwenye historia yangu. Show ya kwanza kuperform kwenye audience ya comedy ni Chekatu. Ni Chekatu ndio nimeperform kama stage kama 4 3 hivi.
Nne, yes. Nne.
Niko hapa mimi fikiria ni perform 10 na kwaje. Kwa nadhani nimejua vizuri. Na hizi
Yes.